The Lord Church. Nataka kumshukuru Bwana siku ya leo kwa sababu Bwana amekuwa mwema katika maisha yetu. Nataka kumshukuru tena kwa yale ambao ametuwezesha kufanya kwa sababu ya neema yake. Na siku ya leo ikiwa ni kipindi chetu ya 10 katika runinga Sawa TV, tunashukuru Bwana kwa yote ambao ametutendea, kwa sababu Sunday ama katika kipindi chetu za siku ya leo Sunday, tungetaka kuomba tupatie mtumishi wa Bwana nafasi ya kutuletea neno ambao inakuwa mwangaza katika maisha yetu, neno la Bwana ambalo linaendelea kutusafisha na kutusaidia kwa watu ambao wamejaa imani. Na siku ya leo tungetaka kuomba ili tupate nafasi nzuri ya kuendelea. Kwa majina ni Pastor Karemi. Nataka tuombe ili tumkaribishe mtumishi wa Bwana aendelee kuanzia hapo. Nataka kuamini ya kwamba akimaliza pia ataombea issues hapo na pale, hapo na hapo na pale kuhusu taifa letu na kuhusu mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena Mungu wetu Baba kwa yote ambao umetufanyia Mungu wetu tangia tulipoanza hizi vipindi za runinga ya Sawa TV. Tumeona Bwana ukiendelea kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu akituongoza. Na siku ya leo tunataka kuamini ya kwamba kupitia kwa vipindi hii umekuwa ukinenea watu wako na utazidi kunenea watu wako, kwa sababu wewe ni Mungu ambao anakumbusha watu wake kila wakati, kwa sababu binadamu anasahau. Tunaomba kwamba Mungu wetu utaendelea kuwa mwema, utaendelea kumtumia mtumishi wako Mungu wetu apate nafasi ya kuleta neno kwa kinaga ubaga, ili wanayotusikiza waelewe kusudi lako kwa wakati kama huu. Tuwajiweka Mungu wetu Baba na kuomba kwamba utakuwa pamoja nasi na utaendelea kutuhimiza katika mioyo yetu na kuweka neno hilo la imani, ili Mungu wetu Baba tuwe watu ambao wanakufurahisha, kwa sababu bila imani hatuwezi kukufurahisha. Tunaomba Mungu wetu Baba mioyo yetu ikatulia, na ili Baba ukaendelea kuwa pamoja nasi na kutuonyesha kusudi lako kwa wakati huu Mungu wetu Baba. Ni asante Mungu wetu Baba. Hayo tu Baba tunaomba, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, na kanisa yote iseme amen. Kwa hivyo nataka tuweke mikono yetu tukaribishe Presbyter Dr. Gabriel Kamau atuletee neno ama mkate wa siku ya leo. Ninajua kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo tuweke mikono yetu tumkaribishe anapokuja kuleta neno. Karibu Presbyter. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Amen. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya uaminifu wake. Siku ya leo tena ametuleta hapa ili tukaweza kuendelea kupokea neno lake Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Bwana kwa muda ambao umepita. Tumeona uaminifu wa Bwana akitulinda na akituongoza muda huo wote. Na tuna imani ya kwamba hata majira yaliyo mbele yetu bado Bwana ni mwaminifu, atatuwezesha kufuka katika changamoto zote ambazo zimekuwa mbele yetu na kuweza kufika katika utulivu, na ili hali ya kawaida ikaweza kurudia katika taifa letu na mambo yote yakaendelea sawa sawa kulingana na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunawashukuru sana ya kwamba mmeendelea kuomba mkiwa nyumbani, na Mungu amewasaidia na ametusaidia zote pamoja. Tumekuwa na mawasiliano mazuri na pia tunaendelea kupata feedback kuhusu vile ambavyo watu wanaendelea kufurahia mafundisho haya, na tunaamini kwa neema ya Mungu tutaendelea hivyo hivyo na Bwana atatuwezesha kufika mahala ambapo tutafika kilele na kuweza kuona jibu ya yale ambayo tunasema mahala hapa. Wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia umuhimu wa uombezi. Tumezungumza mambo mengi sana yanayohusiana na taifa, changamoto ambazo tumekuwa nazo ndani ya taifa, na tumekuwa tukizungumza tunapoangalia hali hizo zote zinatufundisha nini. Tuna mifano mingi katika Bible ambayo inatufundisha wakati hali kama hiyo inapokuwepo, Ni ishara, na ishara hizo zinatakiwa kutufundisha. Na tangu mwanzo tulipoanza somo hili ambalo somo lake ni Take Heed, tuliambiwa kwamba tujifunze na wana wa Israeli kwa sababu hilo ndilo kanisa la kwanza. Wana wa Israeli wanafananishwa na kanisa la kwanza na maisha yao tangu walipoondoka nchi ya Misri, jangwani, mpaka wakafika katika nchi ya ahadi. Inatuonyesha kuhusu mwenendo wa Mkristo na vile maisha yetu yalivyo mpaka tutakapokuwa tumewasili na tumefika mwisho wa destiny yetu. Na ni kwa sababu hiyo basi tukajifunza mambo mengi kuhusu wana wa Israeli, dhambi zao, makosa yao na adhabu ambayo hali hizo zote ziliweza kuleta, na tukaambiwa na Mungu tujifunze nao tusije tukarudia makosa yale yale, kwa sababu tukirudia na sisi tutaadhibiwa. Na ndiyo tukapata kuweka msingi mzuri, tukasema mambo mengi tunayoyaona yanaonyesha kuhusu adhabu ya Mungu ama discipline ya Mungu ama ghadhabu ya Mungu ikiwa imefunuliwa kwa sababu ya uovu na kwa sababu ya uasi. Tukaona suluhisho la mambo haya yote tunapoona hukumu ya Mungu na judgment ya Mungu, suluhisho ni watu wa Mungu, wale ambao wameitwa kwa jina la Mungu kulingana na maandiko matakatifu. Second Chronicles chapter 7 from verse 14 inatuambia kwamba ukisoma verse 13, Mungu akasema kwamba nikiachilia nzige ziweze kuangamiza taifa, nikikosa kuachilia mvua ama nikifunga mbingu kusiwe na mvua, ama nikiachilia tauni yoyote katika nchi, ikiwa watu wangu ambao wameitanishwa kwa jina langu watafanya mambo yafuatayo: wataomba, watagairi kutokana na mienendo yao, watatafuta Bwana kwa uombezi na kwa maombi. Neno la Mungu linasema Mungu atasikia akiwa mbinguni na ataweza kuponya nchi yao. Kwa hivyo tukazungumzia habari ya uponyaji wa taifa wakati kunapokuwa na hukumu. Na hapo ndipo sasa tukaingiza somo hili la uombezi, kwa sababu ndilo linatuonyesha ya kwamba wakati uombezi unapofanyika na unapofanyika kwa njia ambayo inafaa, hapo ndipo tunaona ya kwamba kunakuwa na uponyaji katika taifa. Na ni kwa sababu hiyo sasa wiki iliyopita tuliweza kuzingatia sana sana na tukaweka mkazo kuhusu umuhimu wa uombezi. Na tukasema ya kwamba kwa nini wakati mwingine hatuoni mambo yakitendeka, hata kama watu wanaomba hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, ni kwa sababu hatujatilia maanani hali ya uombezi. Tunapopuuza uombezi, tunapokosa kupea uombezi kipao mbele, ili maombezi yawe mbele, mambo mengi yataharibika, na hiyo ndiyo furaha ya adui wetu Shetani. Na kwa sababu hiyo nikasema sasa msingi wetu katika somo hili ni kuweza kuweka mkazo wa uombezi, kuonyesha umuhimu wa uombezi na jinsi ambavyo sisi kama kanisa tunatakiwa kuinuka na kutekeleza wajibu wetu. Nikazungumza wiki iliyopita nikasema kwamba uombezi si kwa kikundi fulani, si kwa watu wachache, kama vile ambavyo mara kwa mara katika kanisa tunakuwa na kikundi ambacho kinaitwa cha uombezi. Na sasa kazi ya uombezi tunaiachia ile kikundi kidogo ambayo inaitwa waombezi. Nikasema ya kwamba Mtume Paulo wakati alipokuwa anaandika nyaraka zake katika 2 Timothy chapter 2, mahala ambapo tulisoma last week, na nikaweza kuweka mkazo sana habari ya fundisho la Mtume Paul katika Wakorintho 1 Timothy chapter 2, tukaona vile ambavyo ameweka mkazo kuhusu hali hiyo ya uombezi, na tukaona ya kwamba wakati watu wote wanapohusika na uombezi kwa njia ambayo inafaa, tukasikia kwamba kuna mambo fulani ambayo yatatendeka katika taifa, na hivyo ndivyo tunataka kuweza kuangalia siku ya leo. Lakini kabla hatujakuja kwenye Mtume Paul, tunakumbuka pia wiki iliyopita pia tulikuwa tumeguzia katika Old Testament, tukasema ya kwamba Isaya alipokuwa anazungumza habari ya hii huduma ya uombezi, ambayo nilisema ya kwamba ni huduma muhimu na inahitajika kila mmoja aweze kuielewa. Katika Isaya 62 alifananisha uombezi ama wale ambao ni waombezi na walinzi ama watchmen. Na hapo ndipo niliweza kuweka mkazo nikazungumza ya kwamba viongozi wa taifa, viongozi wa kanisa, hawa ndio wanaitwa walinzi wa nchi. Na kwa hivyo nikasema ya kwamba wakati Mungu anapozungumza ameweka walinzi katika kuta za Yerusalemu, nikasema ya kwamba hawa walinzi ambao ni viongozi wanatakiwa kuwa watu ambao wameinuka mahali palipo juu na watu ambao wako na macho ya kuona vile hali ilivyo katika taifa. Na neno la Mungu likasema wanapoona hali sio nzuri wanatakiwa kupaza sauti ama kupiga kelele. Turudi pale tusome Isaiah 62, tutasoma mistari miwili hapo, mstari wake wa 6 na 7, ili tuone vile Mungu alivyozungumzia kuhusu hiyo huduma ya uombezi, sababu ndio sasa tunakazia mkazo. Anasema mstari wa 6, Isaiah 62:6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, Msiwe kimya. Tukasema uombezi ni wa masaa 24, it is 24/7. Wala msimuache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Kwa hivyo tunaambiwa pale ya kwamba tumsumbue Mungu, tusifanye Mungu akae kimya. Waliambiwa kwamba waombezi hawa ama walinzi hawa wa kuta za Yerusalemu walitakiwa kumsumbua Mungu usiku na mchana, kama vile Mungu halali. Hata sisi katika hali ya uombezi hatutakiwi kulala. Uombezi unatakikana masaa 24. Hata wakati watu wameenda kulala, uombezi unatakiwa kufanyika. Kwa hivyo kuwe na vikundi hata kanisani ya watu ambao wanaomba hata usiku wakati watu wengine wamelala, kwa sababu uombezi ni kazi ya masaa 24. Na tunaambiwa kwamba wakati uombezi utakapokuwa umefanyika masaa 24 na watu wote wameweza kuhusika, tunaambiwa kwamba hapo ndipo Mungu ataweza kuimarisha. Anapozungumza habari ya Jerusalem, anasema mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Anazungumza kwamba kupitia kwa uombezi kuna kitu ambacho kitazaliwa, stability, stability ya taifa ambayo ndio kuimarika kwa taifa. Na wakati taifa inapokuwa stable, tunaambiwa kwamba taifa hiyo inakuwa na sifa. Na wakati taifa inapokuwa na sifa, ulimwengu wote utaweza kutambua kwamba kuna taifa fulani, kuna nchi fulani ambayo iko na udhabiti, ambayo imetulia, ambayo iko na stability, na kwa hivyo watu wataanza kuzungumza mema juu ya taifa hilo. Na kwa hivyo tunaona kwamba hali ya stability ama hali ya kudhibitika kwa taifa, na hiyo ndio tutakuwa sasa tukikazia mkazo zaidi, utakuja kuona haitawezekana pasipo uombezi. Na hapo ndipo nikakazia nikasema ya kwamba ni nani anatakiwa kuomba, ni kazi ya nani kuomba? Nikasema hiyo ni kazi ya kanisa, na nikasema sisi wote ambao tumeitwa, na nikasema hii huduma ambayo ni ya priesthood inahusisha Wakristo wote, kwa sababu tunapookoka zote tunakuwa makuhani, na pia inahusisha wahuduma wote ambao wanafanya kazi yake Bwana. Na ndiposa sasa wakati Mtume Paul alipokuwa anazungumza katika 1 Timothy chapter 2, tunasoma anapozungumzia habari ya umuhimu wa maombezi, ni kwa sababu mambo haya ambayo tumeona katika Old Testament in Isaiah hayatawezekana pasipo uombezi. Na ni kwa sababu hiyo basi tunapoangalia 1 Timothy 2, tulisoma kidogo, lakini leo nataka kuweka msingi kidogo na kuingia ndani kidogo. Inasema katika verse 1, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Anaanza kwa kusema kabla ya mambo yote, first of all. Na nikasema hiyo ni priority, na ndio nilikuwa nikizungumza last week habari ya priority of prayer. Kati ya huduma zote ni huduma gani ambayo iko mbele? Tunaona ni huduma ya uombezi, na tutakuja kuona baadaye. Anasema ya kwamba wakati maombezi, na amesema katika huo mstari wa kwanza aina mbalimbali ya maombi, tutazungumzia hiyo baadaye. Tutasema sasa habari ya aina mbalimbali ya maombi, lakini tutazungumza habari ya uombezi kwa jumla ambao ni wa watu wote. In verse 2 anasema ya kwamba uombezi huu unapofanyika ufanyike kwa kila nani. Anasema ya kwamba uombezi huu kwanza ni lazima ufanyike kwa watu wote. In verse 1 mwisho hapo anasema ya kwamba uombezi kwanza uwe kwa ajili ya watu wote. Hakuna mtu hahitaji maombi. Maombi inahitajika kwa watu wote, wadogo kwa wakubwa. Na ndiposa sasa anapokuja katika verse 2 anazungumza hawa watu wote ni nani? Hawa ni watu ambao ndio wenye taifa, the people who form a nation. Hawa ndio sasa wanajumlishwa pale, wanaitwa watu wote. Na ndio sasa mstari wake wa pili anasema kwa ajili ya wafalme. Wafalme ni sehemu ya watu wote, wenye mamlaka, all those in authority, wakuu mbalimbali, watawala wa aina mbalimbali. Anasema na watu wengine wote, all these people are included katika haya maombi ya watu wote. Na sasa anasema ya kwamba kwa nini huu uombezi ufanyike kwa watu wote? Tunaona part B of verse 2 inasema kuna mambo hapo ambayo ni ya muhimu sana ambayo tutakuja kuona kuhusu uombezi na kile ambacho maombezi yataweza kutekeleza. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hapo kuna mambo manne ambayo ni ya muhimu sana yamezungumziwa pale. Anazungumza kitu cha kwanza ambacho uombezi utalete ni amani.
Amani katika nchi. Nchi haiwezi kuwa na amani. Na kama kuna kitu ambacho kimekosekana katika ulimwengu wote kwa wakati huu ni amani. Na tunaona ya kwamba amani haiwezi kupatikana mahali pengine popote. Tutakuja kuzungumzia habari ya amani na mahali ambapo inatoka. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati maombi yanapofanyika, maombi yatazalisha amani katika nchi. Na wakati kutakapokuwa na amani, kutakuwa na kitu ambacho kinaitwa utulivu. Kwa hivyo tunasikia kwamba maombi yakifanyika, kutakuwa na amani na kutakuwa na utulivu. Na baada ya kuwa na amani na utulivu, tunaambiwa katika utauwa wote na ustahivu, ili watu wakaweza kuishi maisha ambayo ni ya utauwa, godliness, a godliness life. Watu wakaweza kuishi maisha ambayo ni ya uungu na maisha ambayo ni ya ustahivu. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu hapa sasa tunaletwa karibu ili tuone ya kwamba mapenzi ya Mungu ni nini kwa watu wa taifa ama kwa watu wa mataifa. Mungu angetaka mataifa yawe namna gani? Na tunapoangalia katika mataifa yote ya ulimwengu, ni nini ambayo tunaona na tunaweza kuzungumza nini juu ya mataifa? Na ni nini watu wa taifa wangetaka? Watu wa taifa lolote. Na ninajua kabisa ukienda kwa kila mwananchi umuulize ungetaka nchi yenu iwe na nini, ungetaka nchi yenu ikae namna gani, atakueleza kitu cha kwanza, we need peace. Amani ni ya muhimu. Tunataka utulivu, quietness. Wakati kuko na amani, wakati ambako kuko na utulivu, hakuna kelele, hakuna msukasuko, hakuna fujo, kuko na amani na kuko na utulivu, watu wanafurahia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati kunapokuwa na mambo hayo, sasa watu wanapokuja sasa katika shughuli zao za kila siku ambazo watu wanahusika nazo. Na tukirudi sasa katika Isaiah chapter 62, tuliambiwa kwamba kupitia kwa maombi nchi itathibitika. Tukaambiwa kwamba tumsumbue Mungu mpaka atakapoidhihirisha ama atakapoithibitisha Yerusalem. Until he establishes Jerusalem, mpaka Jerusalem ithibitike. Na sasa tunapochukua Jerusalem, tuchukue Jerusalem sasa kama mfano wetu, tuseme ya kwamba mpaka Kenya ithibitike. Udhabiti wa nchi, udhabiti wa taifa. Tunapozungumza ya kwamba the nation is stable, ni mambo gani ambayo tunaangalia na ni mambo gani ambayo tunaweza kuzungumzia ya kwamba kuna stability katika taifa? Na wakati taifa inapokosekana ama ile stability inapokosekana katika taifa, ni kitu gani ambacho kinafanyika? Kwa hivyo katika hali ya stability ambayo nimesema ya kwamba inawezekana tu wakati watu wa nchi hiyo watakapokuwa ni watu ambao wanaomba Mungu, watakapokuwa ni watu ambao wameishi katika amani na utulivu, na ni watu ambao wanamcha Mungu, ni watu ambao wanaishi maisha ambayo ni ya kumhofu Mungu na kuweza kumheshimu Mungu. Na wakati heshima ya Mungu inapokosekana katika taifa lolote, taifa hilo haliwezi kuwa na udhabiti. Bible says in Proverbs 4:34 ya kwamba righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to every people. Ya kwamba haki ndiyo inayoinua taifa. Ili taifa liweze kuinuka, ili taifa liweze kudhibitika, taifa litaweza kudhibitika wakati watu hawaishi katika righteousness. Na tunapozungumza habari ya righteousness, tunazungumza habari ya right standing, hali ya kuenenda na mienendo ambayo ni sawasawa. Wanaenenda na mienendo ambayo ni sawasawa, wanatenda mambo ambayo ni sawasawa, ambayo yanakubalika na Mungu na mambo ambayo watu wote wanaweza kufurahia ama kupenda. Kwa hivyo acha tuzungumze kidogo habari ya stability, ambayo Biblia inasema ya kwamba ili nchi iwe na amani na nchi iwe na utulivu, ni lazima kuwe na stability katika nchi. Na wakati kunapokosekana stability katika nchi, utakuja kuona ya kwamba nchi hiyo, haijalishi ni nchi gani, haitakuwa thabiti and it cannot be classified kama nchi ambayo ina udhabiti. Na tunapoangalia mataifa yote ya ulimwengu kwa wakati huu, sijui ni nchi gani ambayo tunaweza kusimamisha na tuseme ya kwamba nchi hiyo ina udhabiti, kuna amani, kuna utulivu, na kwa hivyo watu wanaendelea na shughuli zao kwa amani na kwa utulivu. Sijui ni nchi gani. Hata zile nchi ambazo tumekuwa tukizungumza ambazo zinaitwa superpowers, siku ya leo tunapoangalia tunaona there is crisis and crisis all over. Hakuna udhabiti, hakuna amani, hakuna utulivu. Why? Tutakuja kuzungumzia hiyo, na ni kwa sababu hiyo tunataka sisi wa Kenya tuweze kuelewa umuhimu ya kwamba stability haitawezekana tu, haitateremka kutoka mbinguni tupewe tu.
Ni kazi ambayo tutafanya ili tukaweza kusababisha utulivu katika nchi. Wacha nizungumze kidogo habari ya stability. Ni nini ambayo tunaangalia na tunaweza kusema kwamba the nation is stable? Ni mambo gani ambayo tunaweza kuangalia ili tuseme there is stability? Kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ili tukasema kwamba nchi ina udhabiti, tunaangalia hali ya siasa za nchi hiyo, the political stability, siasa za nchi. Tunapoangalia siasa za nchi, siasa za nchi zitatufundisha, na tukisoma vizuri na kama watchmen, especially the leaders in the church, wakati tunapoangalia vile wanasiasa wanafanya, tunapoangalia vile ambavyo siasa zinaendelea katika taifa letu, hata kabla hatujaelewa, we can conclude that the future of our nation, kama siasa zitaweza kuendelea namna hii, matokeo yake itakuwa ni nini? Badala ya stability, kile ambacho takuwa nacho ni chaos, ni crisis. Na wakati ambako kuko na chaos and crisis, hakuna amani na hakuna utulivu, na tunaweza kusema that is not the will of God. Na kwa sababu sisi kama kanisa kazi yetu ni kusababisha mapenzi ya Mungu yafanyike hapa duniani. Lengo la maombi, wakati Yesu Kristo alipokuwa akifundisha wanafunzi wake kuomba, na tutakuja kuona hiyo baadaye, utakuja kuona ya kwamba alipowaambia kwamba na mnapoomba muombe namna hii: Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako na yatendeke hapa duniani kama vile inavyotendeka mbinguni. Kwa hivyo it is the will of God kwa kila taifa, mapenzi ya Mungu yatendeke hapa duniani kama vile inavyotendeka mbinguni. Lakini tunapoangalia tunaona hivyo sivyo ilivyo. Na ni kwa sababu hiyo basi, kama kanisa tunatakiwa kuelewa ni nani ambaye atasababisha mapenzi ya Mungu yatendeke na itatendeka kwa njia gani. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya stability ambayo itazaliwa kupitia kwa uombezi, ni katika area ya siasa. Na tunapozungumza siasa, we cannot talk about politics tukose kuzungumza habari ya politicians. Kama vile nilivyosema hapa, nikasema ya kwamba when we talk of intercession, hatutazungumza tu habari ya uombezi without speaking about the intercessors. Kwa hivyo mambo haya mawili ni ya muhimu sana. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya siasa, ili kuwe na utulivu, tunaona utulivu ni katika maeneo matatu ya muhimu in every nation. Ili kuwe na utulivu katika taifa, ili kuwe na stability katika taifa, mambo matatu ndio yanapimwa. We can gauge the stability of a nation kwa mambo matatu. Ya kwanza, it is politics. Na sisi wa Kenya tunaelewa, tumesikia wanasiasa wengi wakizungumza. Wakati wa Rais Moi, mara nyingi alikuwa anazungumza akisema ya kwamba siasa mbaya, maisha mabaya. Na huo ni ukweli kabisa ya kwamba when the politicians, wanasiasa wanapocheza hiyo game ambayo inaitwa siasa kwa njia isiyo sawa, kwa njia mbaya, hatutaweza kuwa na utulivu na amani na maisha hayatakuwa mazuri. Kwa hivyo tunapozungumza stability of a nation, tunazungumza habari ya politics. Politics za nchi zinaendelea namna gani? Wale ambao wanacheza hiyo game ambayo inaitwa politics, sababu politics is a game like any other game, na malengo yake na makusudi yake na mwisho wake ni nini? Wanasiasa wako katika mstari wa mbele katika uongozi wao katika politics, lakini tunaelewa ya kwamba wanasiasa they don't comprise the society, ni kisehemu kidogo tu katika society. Wanasiasa ni sehemu ndogo ya society, na ni kwa sababu hiyo ni vizuri kuona maeneo mengine ya watu wale wengine nao wanacheza game yao ama maisha yao namna gani. Kwa hivyo wanasiasa, the politics, when they play politics, alafu wacheze siasa ambazo sio nzuri, utakuja kuona ya kwamba itazalisha kitu ambacho kinaitwa instability. Na katika taifa la Kenya sisi sio wageni. Tunapoangalia in the past, siasa zetu zimekuwa namna gani, and especially when it comes to general elections, tunaelewa vizuri wale ambao tumekuweko kwa muda mrefu, tumeangalia siasa za nchi, siasa zote wakati election imekuwa ikikaribia, tunaelewa sana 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 ya kwamba kila wakati election ya nchi inapokaribia, kuna mambo mengi huwa anafanya wanasiasa, huwa wanainuka, wanafanya kampeni, wanafanya siasa kwa njia hii wakitafuta kuchaguliwa, na wamekuwa wakisema wakichaguliwa watafanya hii na hii na hii kwa ajili ya nchi. Na mara nyingi tumeangalia katika siasa zetu, if I can take you back katika game ya siasa za Kenya, hebu tuanze kuanzia 92 politics, tuje 97 politics, after 97 tuje 202 politics, tutoke 202 politics, tuje 207 politics, Tunapoangalia from 292 up to 207, tunaona kuna wingu liliinuka katika taifa letu, na wingu hilo limekuwa likiendelea na likiendelea, na kila wakati uchaguzi unapokaribia tunaona crisis zile ambazo zimekuweko. After 202 tukaja 207 ambao ndio ilikuwa na uchaguzi mbaya sana na crisis ile mbaya, watu waliuawa, nchi kaharibika, kukakosa utulivu na nini. Alafu tukatoka hapo tukaja 2012, tukaona kama nchi imetulia, tukaendelea hivyo hivyo hivyo. And then 2017, sababu our last election was in 2017, bado mnaelewa kwamba hakukuwa na utulivu. Kabla ya election kumekuwa na mambo mengi na hakujakuwa na utulivu, mambo ya biashara na shughuli haiendelei vizuri. Na hii basi inatuonyesha ya kwamba tunapoambiwa na Biblia ya kwamba zaidi ya mambo yote tunapoomba tuombee watawala, tuombee viongozi, the politicians wao ni sehemu ya viongozi, wanahitaji uombezi, na tutakuja kuona why politicians need prayers. Kikundi cha pili, ili tuweze kukimbia kidogo, tunapoangalia habari ya stability ya taifa, tunaangalia kitu ambacho tunaita the economy of a nation, the economical stability. Uchumi wa nchi unakuwa namna gani? Je, nchi ni kuendelea inaendelea? Ni kukua inakuwa? Uchumi ni kukua unakuwa? Maendeleo yanaendelea namna gani? Kuna maendeleo ama maendeleo ni kurudi yanarudi chini? Uchumi ni kukua unakuwa ama ni kurudi unarudi chini? Na tunapoangalia katika taifa letu wakati huu, and especially through this COVID-19, tangu wakati ambapo ugonjwa huu ulipoanza katika mataifa, kama kuna eneo ambalo limekuwa affected zaidi ya maeneo mengine yote ni eneo la uchumi, the economy of nations. Uchumi wa mataifa umeanguka kiwango kikubwa sana. Na ndiposa hapa kwetu tunapozungumza habari ya uchumi tunaelewa kabisa ya kwamba watu wanasikia maumivu kwa sababu uchumi umeenda chini sana, na tunaelewa maisha yamekuwa ni magumu, watu hawana pesa ya kutosha, hawapati ile mahitaji yao ya kawaida kwa njia ambayo inastahili kwa sababu uchumi umeharibika. Na kwa hivyo wakati tunapoona ya kwamba hakuna economic stability, hatuwezi kusema ya kwamba taifa limedhibitika. Na ni kwa sababu hiyo basi tunasikia hata wanasiasa wetu wamegundua kwamba yes, our economy is deteriorating, na tukiendelea na mambo hayo ya kufunga nchi na biashara na shughuli, uchumi utaharibika kabisa na itakuwa ni vigumu sana kurevive. Na ndiposa unaposikiza kote ulimwenguni unasikia viongozi wa mataifa wanasema ya kwamba ni lazima uchumi ufunguliwe, watu warejee katika biashara zao, warejee katika shughuli zao, kwa sababu uchumi umeathirika kiwango cha hali ya juu, na kwa hivyo stability haiwezekani kwa sababu watu wanapiga kelele sana. Jambo la tatu tunapoangalia katika stability ya nchi, kwa sababu hii ndio tunazungumzia kupitia kwa uombezi, ni kuhusu the social life, maisha ya watu ya kawaida, watu wa kawaida, the citizens of the nation, watu wa taifa, the social life, wanaishi maisha ya namna gani? How do they live? Unapoangalia watu hata bila kuelezwa, unapoangalia watu barabarani, unapoangalia watu wakiwa manyumbani, unapoangalia watu wakifanya biashara, maisha yao wanaishi maisha namna gani? Are they living a quality life? Yale maisha ambayo tunasema ni maisha mazuri, wanaishi maisha mazuri, wako na afya, wako na chakula cha kutosha, wako na mavazi, wako na nyumba. Kwa hivyo mtu wa kawaida ama mwananchi wa nchi yeyote anasema ya kwamba nchi yetu ni nzuri na ina utulivu, wakati the basic needs, mahitaji ya kawaida, kama ni mambo ya daktari, anapoenda hospitali anapata madawa na anatibiwa kwa matibabu ambayo ni ya rahisi. Anapoenda kununua chakula sokoni ama dukani, chakula kinakuwa ni rahisi kwa bei ambayo inawezekana. Anapoenda kununua nguo, kama ni kukodisha nyumba, ana uwezo wa kuweza kukodisha nyumba. Na kwa hivyo hakuwezi kuwa na stability katika taifa lolote, na amani haiwezekani katika taifa lolote, kama vile ambavyo tunapoangalia katika lile neno lake Bwana, wakati mambo haya matatu hayako sawa. Na haya ndiyo mambo ambayo tunazungumza ya kwamba yanawezekana tu, the stability of a nation, kuimarika kwa taifa, ili taifa iweze kujulikana. Na mahala ambapo taifa iko na sifa nzuri, because it is stable, unaona watu wengi hutaka kwenda katika hiyo taifa. Watu wengi wanahama nchi zao, wanasema nchi fulani, inasemekana nchi hiyo ni stable, ina mambo mazuri. Na ndiposa of miaka ya kale pale, watu wengi sana walitaka kwenda Marekani, Amerika, Kwa sababu nilikuwa nasikia kwamba uchumi ni mzuri, biashara ni nzuri kule, ukipata kazi, ukipata hata pesa kidogo, una uwezo wa kununua hiki na hiki na hiki, gharama ya maisha haiko juu. But today sivyo ilivyo. Hakuna nchi hata moja ambazo zilikuwa zinasemekana ya kwamba they are stable economically na watu walitamani sana kwenda kukaa huko. Siku hizi hatuna nchi ambao tunaweza kusema ya kwamba it is stable. Na ndiposa sasa hata Amerika, hata wapi, the superpowers wote sasa wanasumbuka kama vile sisi pia tunasumbuka. Na ni kwa sababu hiyo basi, sisi kama wananchi, sisi kama watu wa taifa la Kenya, sisi kama viongozi wa Kenya, tuwe ni viongozi wa makanisa, tuwe ni viongozi ambao ni wa politics, tuwe ni wale ambao wanafanya kazi katika viwanda na wapi na wapi, tunapoangalia nchi yetu, tunatakiwa kufikiria na kuwaza juu ya taifa letu ya kwamba nchi yetu ni lazima tuipe kipaumbele, tupende nchi yetu, tuwe watu ambao ni patriotic juu ya taifa letu, na ili sasa hata wakati tunapofanya biashara na shughuli zetu tunafanya for the benefit of our nation. Kwa hivyo mambo haya yote tukasema ya kwamba yanawezekana tu through prayers. They can only happen through prayers. The political stability, the economical stability, the social stability, tukaambiwa kwamba hii inaweza kuzaliwa tu na maombi. Na ndiposa Mtume Paulo katika hiyo First Timothy, niko karibu kumalizia, anasema ya kwamba wakati tunapoomba, tunapoombea watu wote, inasema tutaishi maisha ya utulivu, that is verse 2. Tutaishi maisha ya amani, tutakuwa na utauwa, maisha ya godliness, na tutakuwa na maisha ya ustahivu. Maisha ya ustahivu, Kiingereza kinasema honesty. Kwa hivyo wakati watu sasa wako na utulivu, wakati kuna amani, wakati economy ni nzuri, watu wanaendelea na shughuli zao na biashara zao, kanisa tunaendelea na shughuli zetu na biashara zetu, wale ambao wameajiriwa wanaendelea na shughuli zao maofisini, mkulima anaendelea na shughuli zake kwa utulivu kule, analima vitu vyake, anauza, anapata soko na vitu kama hizo, kunakuwa na amani, kunakuwa na utulivu, kunakuwa na stability. Na tukasema kwamba Mtume Paulo anasema ili tuwe na mambo hayo, kwa sababu kila mmoja anatamani maisha ya namna hiyo, akasema maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote, na maombi yapewe kipaumbele, yaweze kuwa katika mstari wake wa kwanza kama mambo hayo yatawezekana. Na ni kwa sababu hiyo basi tunapozungumza habari ya amani, tunajua kwamba amani ni Mungu peke yake anaweza kupeana. Amani haiwezi kununuliwa kwa pesa. Amani haiwezi kununuliwa kwa njia nyingine yoyote, inaweza tu kupatikana kupitia kwa kipawa, ama amani ni kipawa ambacho kinatokana na Mungu mwenyewe. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani katika Injili ya Yohana 14, nataka tusome andiko moja hapo ili tuzungumzie kidogo habari ya amani. Katika mstari wake wa 27 tunataka tuone pale ya kwamba peace is a gift from God. Na wakati watu wanapokuwa wanamcha Mungu, why we need to live a godly life, kuishi maisha ya ustahivu, maisha ya utauwa. It is so that God can give us a gift of peace, tukaweza kufurahia kipawa hicho ambacho ni kipawa cha amani. In John 14 verse 27, Yesu Kristo akasema ya kwamba amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. The peace that comes from God. Jesus said, my peace I leave with you, my peace I give unto you. Kwa hivyo hiyo tunaweza kuona nini? Peace is a gift. Wakati Yesu aliposema my peace I give to you, unaona ya kwamba it's only God who can give peace to a nation. Ni Mungu peke yake ambaye anaweza kukupa amani. Ni Mungu peke yake anaweza kukupa amani na utulivu. Na ili sasa uweze kuwa na hiyo amani na uwe na hiyo gift ya peace, you have to have a relationship with that God. Lazima umjue huyo Mungu, lazima umheshimu huyo Mungu, lazima umdhamini na uweze kutembea kwa njia ambazo ni za kiungu. Na ndio tukaambiwa pale na Timothy ya kwamba wakati watu wanapoombewa tutakuwa na amani, tutakuwa na utulivu na tutaishi maisha ya utauwa na maisha ambayo ni ya ustahivu, honest life through prayer, ili Mungu aweze kufurahishwa na taifa, ili Mungu aweze kufurahishwa nasi, aweze kutupa kipawa cha amani, aweze kutupa utulivu.
Katika taifa letu we need that peace. And peace is a gift, na inaweza tu kupatikana wakati ambapo tunakuwa na uhusiano na Mungu. When there is peace, ni kitu gani ambacho kinafanyika? Kwa sababu peace is very very important. Unaona ya kwamba ukiendelea na hiyo verse 27 of John 14, anasema ya kwamba niwapavyo, nirudie verse 27, amani ninawaachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Ulimwengu unaweza kuwa na peace, lakini ni temporary peace. Na ulimwengu wote wamejaribu kuleta amani katika ulimwengu, wameshindwa. Tuko na United Nations ambayo inajaribu kuleta amani katika mataifa, lakini vile wanavyojaribu ndivyo mataifa yanaendelea kuchafuka na vita inaendelea na inaendelea. Hata maaskari wakitumwa waende walete utulivu katika nchi hawana uwezo, because people need to understand peace is a gift from God. Hakuna taifa itakuwa na amani kama Mungu hako katika lile taifa. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa kujua, na hili ni jambo ambalo wanasiasa wetu wanatakiwa kujua. Hili ni jambo ambalo watu wote wa taifa wanatakiwa kujua, ya kwamba ili Mungu atupe amani na tuwe na utulivu katika nchi, tunahitaji kuishi maisha ya kumcha Mungu na kumhofu Mungu. Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba in part B of that, akasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. When people have peace, ni kitu gani ambacho kitafanyika ndani ya mioyo yao? Anasema itaondoa kitu ambacho kinaitwa kusumbuka. Let not your heart be troubled. When there is no peace, watu hawana utulivu katika mioyo, wanasumbuka katika mioyo yao. Kwa hivyo unapoona watu wako na uoga, wako na wasiwasi, fear and they are troubled, watu wako na wasiwasi, wako na uoga, hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu mtu hana amani. Hata mtu ukizungumza na mtu, mtu anapokuja kwako, unapozungumza naye unaona is not paying attention, unaona hatulii, unaona ana usumbufu ndani ya moyo wake, mara moja unatakiwa kuelewa mtu huyu hana amani. Tunapoangalia taifa tunaona watu hawana furaha, hawana utulivu, wana usumbufu, wana uoga. Kwa nini watu wanaogopa? It's because there is no peace. Kwa hivyo watu wanakuwa na wasiwasi. Na watu siku ya leo, kama kuna kitu ambacho tuko nacho na watu wengi wako nacho, ni ya kwamba kuna uoga mwingi sana katika ulimwengu wote through coronavirus. Watu wanashindwa sasa, sijui ni nani atakuwa next, sijui ni nani atakufa next. Sasa uoga huo na utulivu na kukosa utulivu na kukosa amani inaiba amani. Na kwa hivyo tunaona kuna adui ambaye ameingia na ameiba kitu ambacho kinaitwa amani. Tunaporudi sasa ni conclude katika First Timothy, if we can go back to First Timothy mahali ambapo tulianzia, ili tumalizie hiyo chapter, sio kumalizia hiyo chapter, wazo hilo ambalo nilikuwa nalo in verse 3 of First Timothy chapter 2 ambayo imezungumza habari ya maombi kuwa priority. Anasema in verse 3, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Amani na utulivu na ustahivu katika taifa ni jambo zuri na linakubalika mbele zake Mungu ambaye ndiye Mwokozi wetu. Inamaanisha kwamba hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa mataifa. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Wawe na amani, wawe na ustahivu, wawe na utulivu. Jambo hilo linampendeza Mungu ambaye ndiye Mwokozi wetu. Alafu akasema katika verse 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mapenzi ya Mungu ni amani ya nchi. Na amani ya nchi itakuja kwa njia gani? Wakati watu watakapokuwa wameokoka, wamemkubali Mungu, wamekubali kipawa cha wokovu, wamekubalika. Hawa ndio watu ambao wanaanza kuishi maisha ambayo ni ya utulivu, a godly life. Tunaambiwa kwamba sasa hawa watu wawe ni politicians, wawe ni watu wa kawaida, wawe ni watawala, wawe ni watu wa namna gani, wanapokuwa na Mungu, kwa sababu amemruhusu ndani ya maisha yao, neno la Mungu linasema ya kwamba watu wote wakiokoka, kila mmoja ataelewa ya kwamba ninaelewa huduma yangu ni nini. If ikija kwa politician, a politician will know my ministry ni kufanya politics under God. Wale ambao wanafanya mambo ya uchumi watafanya mambo hayo under God. Wananchi wa kawaida watafanya shughuli zao under God. And what will happen ya kwamba all of us together tutafanya kazi ambayo tunafanya na majukumu yetu tunayatekeleza kama stewards, mawakili. Whatever we do, we are going to be stewards. Politicians watakuwa stewards.
Wale ambao ni wanafanya mambo ya economy watakuwa stewards wa economy. Wananchi wa kawaida watakuwa stewards wa maisha yao na maisha ya nchi yao. Kwa hivyo hapa kuna kitu kinaitwa stewardship, na tutakuja kuzungumzia juu ya hiyo. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atafanya mambo kwa ajili ya faida yake. Kila mmoja atajua kwamba nimekabidhiwa hii kazi na Mungu, sio kwa ajili ya faida yangu, lakini kwa ajili ya faida ya taifa na kwa ajili ya faida ya watu wote. Na hii haitawezekana mpaka watu waweze kuokoka, na baada ya watu kuokoka wamjue Mungu, wajue ukweli wa Mungu. That's why we need to know the truth. And when we know the truth, when we understand the truth, we are going to walk in truth. Lakini kwa sababu watu sasa wako gizani, hawajui ukweli, they can do whatever they are doing, and that is why nations are suffering na kutakosa amani na utulivu katika mataifa. Basi nataka tuweke koma pale, lakini tunapoweka koma pale tuenende na wazo hili. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na amani. Ni mapenzi ya Mungu mataifa yatulie. Ni mapenzi ya Mungu watu wote waokolewe. Na hiyo yote itawezekana kama kanisa litaomba. Hiyo yote itawezekana kama tutachukulia maombi na kuomba kwa njia ambayo inastahili. Nataka tuinamishe nyuso zetu tuombe. Niwaombee mkiwa nyumbani. Mungu awasaidie kuendelea kuelewa mafundisho haya ili tukaweza kutulia na kuweza kudhibitika ili tuweze kuombea nchi hii yetu. We can save our nation. We can redeem our nation. Tunaweza kukomboa nchi yetu kupitia kwa uombezi. Na huu ni wajibu ambao nataka kila mmoja wetu aweze kuinuka na kujua kwamba I am responsible. Whoever you are, as long as you are a citizen of this nation, whether you are a politician, whether you are a minister of the gospel, whoever you are, all of us we need to understand ya kwamba sisi tumeitwa na Mungu kwa ajili ya taifa hili, and we are stewards of God juu ya karama na neema zote ambazo Mungu ametupatia kuhusu taifa hili. Na ni kwa sababu hiyo tutafanya kazi yetu kwa uaminifu, tukielewa kwamba siku moja tutawajibika mbele ya Mungu na kutoa hesabu kuhusu gift ambayo Mungu alitupatia na kazi ambayo Mungu alitupatia kuhusu tulifanya nini na hiyo kazi na hicho kipawa. Nataka tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba ili neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nasi. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya kipawa cha wokovu. Ulimtuma mwana wako Yesu Kristo hapa duniani miaka 2000 iliyopita, akafa msalabani, akabeba dhambi za ulimwengu, akabeba laana za ulimwengu, akabeba hofu na huzuni. Na ili kupitia kwake, ewe Mungu, wote wanaomjia, wote wanaomkubali, wote wanaokubali kuongozwa na neno lako na ukweli, wakaweza Baba kupata amani, wakaweza kupata utulivu, na wakaweza kuishi yale maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu na maisha ambayo yataweza kuleta faida kwa wengine, sio kwa ajili ya mtu binafsi. Bwana, ombi langu ni ya kwamba tunapoendelea katika somo hili, macho yetu yaendelee kufunguka, masikio yetu yaendelee kufunguka, ukweli huu ukatufikie, nuru yako ikatuangazie, tukaweza kuona ni kitu gani kimeharibika katika taifa letu. Kupitia kwa ukweli wa neno lako tutaweza kuelewa what has gone wrong in our nation, na ni nini imeharibika hata juu ya kanisa, ni nini imeharibika juu ya maisha ya watu wetu wa kawaida, ni nini imeharibika juu ya maisha ya wanasiasa wetu, what has gone wrong, na kwa nini taifa liko na shida na matatizo ambayo yanaonekana. Tunaomba kwa sababu wewe ndiye mwokozi wetu. God, you are our savior. We are praying that Lord, you behold this nation. Tazama taifa hili letu la Kenya kwa macho yako, ewe Bwana, ukahurumie taifa hili la Kenya, Mungu wetu. Onyesha huruma zako Baba. Stretch forth your mighty hand of deliverance, O God. Show us your mercy, O God. Show us your grace. Show us your favor, Father. Preserve this nation, O God. This nation is called after your name, O God. We pray, our Father, show us your mercy. We have gone astray. Tumeacha njia zako. Tumeondoka Bwana katika ukweli wako Bwana. Tumepotoka kama taifa. Tumepotoka kama watu wako. May you, Father, show us your mercy. Cleanse us through your blood, O Jesus. And cause us to walk in your righteous ways, O God. Rejesha taifa letu katika haki.
Rejesha watu wako katika haki. Rejesha viongozi wetu katika haki. Rejesha kanisa lako katika haki. Let righteousness be restored in our nation, O God. We pray for righteousness, O God. Righteousness that exalts a nation. It is through righteousness that our nation will be exalted, O God. Lakini tunapoendelea kutenda dhambi na uovu, nchi yetu itaaibika na itaaibishwa. And therefore, Father, we pray for mercy. Show us your mercy. Cause this nation, O God, to walk in your ways. Cause our politicians, cause our leaders to walk in your ways, O God. Guza mioyo yao, yeyusha mioyo yao. Wale wamepotoka wagairi, wakamhofu Mungu, wawe na hofu ya Mungu ndani yao. Naomba mbegu ya Mungu, neno la Mungu liingie ndani ya mioyo yao, waweze kuyeyuka na kuweza kubadilisha mienendo yao na njia zao na tabia zao. Vile vile kwetu sisi kama kanisa na viongozi wa kanisa, hata nasi Bwana tuyeyuke, mienendo yetu na njia zetu na maisha yetu yaweze kugeuka, na watu wote kwa jumla wageuke, na ili tukaweza kumrudia Bwana na tukaweza kuishi maisha ambayo inampendeza Bwana, na ili Mungu akaweza kurudia nchi yetu na kunyosha mkono wake wa wokovu juu ya taifa hili. Kwa hivyo bariki Kenya Baba, bariki kanisa lako, bariki taifa letu, bariki uchumi wetu, bariki wanasiasa wetu, uwasaidie wote, ili tunapotekeleza majukumu yetu pamoja tuyatekeleze kupitia kwa mwenendo na kwa njia ambazo zinakupendeza. Na Baba, ukifanya hivyo, sifa na shukrani zako. Na tumeomba haya Baba tukiamini utaendelea kukutana mahitaji yetu, mahitaji ya watu wako wakiwa nyumbani, wengine wanasumbuka wajue wakule nini wakunywe nini. Bwana wakumbuke wale hawana malazi, wape malazi, wale wagonjwa ukawaponye Bwana. Unasumbukia watu wako Bwana. May you provide for their needs according to your riches in glory by Christ Jesus. Na Baba, ukifanya hivyo, sifa na shukrani ni zako. Twakushukuru na twakubariki kwa sababu Baba umesikia maombi yetu, na tumeomba haya yote kwa imani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu wetu awabariki. Tuendelee kukutana na kuendelea kuombea nchi yetu, na tuendelee kutekeleza wajibu wetu jinsi Mungu anavyotaka. God bless you.